Mwache Maalim bwana. Maalim Ahmed Ali. Maoni ya watu tuyache hivyo kama vile ninavyoheshimu maoni yako Salum Nolela. Sawa, turudi kwa Simba hapo tumalizie ili tuende tuangalie wengine. Ulikuwa unazungumzia hasa namna ambavyo mashabiki na wanachama lakini pia ni watu wa soka kwa ujumla kuheshimu taaluma. Ulikuwa unamaanisha taaluma gani na ni kwa nani?
Taaluma ya mtu. Taaluma ya mtu. Unajua yule ni kocha, mtu ambaye kasomea. Sasa wakati mwingine mpira, mtu wa kawaida mshabiki, unavyotazama mechi ni tofauti na mwalimu kocha.
Ndio.
Kwa sababu kocha ili ashinde mechi Kilumanga, kuna vitu vingi inabidi afanye ili aweze kuwin game.
Sawa.
Lazima kwanza anabidi amsome mpinzani, ambapo kitu hiko wewe mshabiki ufanye. Wewe unataka tu uone timu imeingia imeshinda, umjue mpinzani wako madhaifu yake na uimara wake. Alafu wewe kama mwalimu ufanyie kazi. Ukishafanyia kazi, manake hata kwenye selection ya timu yako lazima utafanya selection ya timu ambayo itaweza kuenda kuwabiti wale. Umeelewa? Kwa hiyo kuna siku unaweza kukuta mwalimu akabadilisha kabisa hata mchezaji huyu kwa hata position kabisa, kwa sababu tu ya kutafuta kitu ambacho kitaweza kuisaidia timu kushinda. Sasa mwalimu PANTEV katika mahojiano yake alisema yeye aliwasoma Petro akagundua wana masenta beki wawili wakati wazuri, na yeye kwa mastreka wake alivyowaona, kama akimchezesha striker pale atakuwa tu yani kama atawarahisishia kazi wale masenta beki.
Kwa nini?
Bora acheze na force.
Kwa nini?
Yeye sasa ndo anajua.
Sasa wewe unamtetea na unataka kujua na mimi kitaalamu kwa nini?
Yeye sasa sikashaona strengths na yani kashajua ubora wa wale mabeki wake, mabeki wale wa wapinzani, na anajua mastreka wake walivyo wanavyocheza.
Wapinzani.
Kwa hiyo amegundua akimweka striker pale atawapa urahisi wale mabeki. Sio, unanielewa?
Aina ya striker wa Simba waliokuwepo Jonathan Sowah, Mukwala pamoja na Selemani Mwalimu, utakavyowatazama ama unavyowafahamu wewe, ni aina ya wachezaji ambao unaamini hawawezi kuja kutengeneza hiyo force ya kuweza kushambulia.
Wa Simba wale kuwepo Mukwala na mwalimu. Kwa hiyo yeye Sasa hapo Kilumanga wale wote mastreka wazuri, sio wabaya. Ila sasa katika mpango wa mechi mwalimu inategemea anataka nini. Kwa hiyo yeye alikuwa hataki striker pase kwenye ile mechi.
Ndio nasema kwani hao waliokuwepo wa Simba ni mastreka pase
Wale watatu.
au watatu tuliowataja pase hawawezi kufanya kazi nyingine?
Au washambuliaji wakati wanaweza.
Sasa kwa nini usiwape majukumu na hayo mengine yakawa ni sehemu ya
Sasa kuna utofauti, ndio maana nakwambiaje Kilumanga, yani kuna kitu iko watu inabidi waelewe.
tofauti ni nini?
Yani kuna mechi mwalimu hahitaji mshambuliaji wa kawaida, yani yeye pase striker, anataka kiungo ili acheze eneo la mshambuliaji.
Sasa ndio maana nimekuuliza yule Jonathan Sowah ni striker pase peke yake ama kuna kazi nyingine ambazo ukimpa anaweza kuzifanya? Ama Selemani Mwalimu,
Yule ni striker pase.
kwa maana kazi nyingine hawezi kufanya.
Anaweza, lakini nisikilize Kilumanga. Yani ipo hivi.
Sikiliza, unaona hapa mimi hapa. Mimi Kilumanga hapa natangaza, lakini mimi naweza kuandaa kipindi.
Sawa.
Kuna mwingine hawezi kuandaa kipindi kule production.
Sawa.
Kwa hiyo mimi ukinipeleka kule ni kuandalia kipindi, nikuletee sauti naweza kuzifanya bila kutetereka.
Yani
Sasa kuna kazi, kuna mastreka wengine ukiwapa majukumu mengine ndani ya uwanja naamini wanaweza kukufanyia. Lakini kuna wengine hawawezi kuyafanya kulingana na aina ya mchezaji. Ndio maana yangu iko hapo.
Sowah anaweza akaambiwa acheze kama anavyocheza Mpanzu afu asicheze hivyo kama Mpanzu. Au Sowah anaweza akaambiwa acheze kama anavyocheza Budo asicheze. Umeona hata kiungo anaweza akawekwa katika nafasi ya ushambuliaji alafu asicheze kama mshambuliaji. Yaani kuna majukumu hayo tofauti ya position ya mtu. Ndio maana nikasema mwalimu alikuwa anahitaji mtu wa kucheza jana kwenye eneo la ushambuliaji mwenye asili ya kiungo. Sio, unaelewa?
Haikuweka out mpango wake.
Ndo sasa nilikuwa nakuja huko Kilumanga. Mimi hujua hao watu wanaolaumu kama na upo huko, mimi wala sina shaka nao.
Mimi
Maana yangu nini? Umeona katika mpango wa mwalimu wa first half. Wewe unafikiri mimi nikikuuliza jana Simba ya kipindi ya sasa, si ndo tunaenda taratibu.
Unataka kuniuliza mimi tena? Unakuwa kama Juma Mgunda sasa.
Simba ya kipindi cha kwanza Kilumanga na kipindi cha pili, Simba gani ilicheza vizuri? Yaani na ilitengeneza chansi na nini?
Mimi Simba kipindi cha kwanza
Wewe hapo mimi sijasema kitu bado.
jana, Simba ile ambayo watu waliikataa, ambayo ilikuwa haina mshambuliaji ya kipindi cha kwanza, ndio Simba ambayo ilicheza vizuri, ndio Simba ambayo ilitengeneza sana nafasi. Simba ya kipindi cha pili ambao walikuja sasa kuingia washambuliaji wao watu waliowataka, ndio Simba ambayo ilikufa kabisa. Yaani nafasi hazikutengenezwa na Uyosoa alikuwa anazurura tu pale juu. Sio, unanielewa? Ndio kile ambacho yeye mwalimu alikuwa alikiona kwamba nikiweka striker kwa wao wanavyocheza hatonipa kitu. Simba jana mpango wa mwalimu first half ulikuwa uko bora kwangu mimi, safi tu. Na ndio mpango ambao Simba walitengeneza sana chance. Zile nafasi ya Mpanzu ile ujue ni goli kabisa, na ile ya yule bwana mdogo Morris, yale yote magoli. Kama wangeweza kufunga yale magoli, manake Simba walikuwa wanaenda half time 2-0 na vile vile bila mwalimu kuweka mshambuliaji. Sio, unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mpango wa mwalimu jana kwenye first half ulikuwa umefanya kazi, isipokuwa tu Mpanzu na Morris ndo amemwangusha.
Sawa.
Jana Kilomanga nakupa kitu kimoja. Jana kuna mechi mbili zimechezwa. Na ni Arsenal kacheza na Tottenham jana. Arsenal kacheza na force number 9 Merino, namba 6 anacheza au namba 8 ndo namba yake, lakini jana kaiko namba 9, timu imeshinda goli 4 Arsenal. Jana hiyo hiyo AC Milan wamecheza na Inter Milan. AC Milan kacheza na force number 9 Rafael Leao na Pulisic, hakucheza na striker. Wao ndo wameshinda Milan. Alafu wale Inter waliofungwa wamechezesha mastreka wawili, Lautaro Martinez na Thuram, wamefungwa goli 1. Kwa hiyo kutoweka striker sio sababu,
Washambuliaji wa Simba wanaweza kufanya pressing.
wanaweza kufanya. Wanaweza kufanya. Jonathan Sowah anaweza kufanya, mwalimu anaweza, Mukwala ndo kabisa usiseme wanaweza kufanya.
Mwalimu. Okay.
Lakini sasa kuna yani mwalimu kuna kitu alikuwa anakitaka. Alikuwa anataka kucheza na mimi nimemsikiza interview yake nikaishaelewa. Na hata kweli alivyoingia Sow nikaona kile alichokuwa anakiongea nilikiona, nikaona hebu ngoja niangalie hata alivyoingia kweli Sow alikuwa anazurura tu. Yaani mwalimu alikuwa hataki striker ambaye ataenda kusimama pale juu, alikuwa anataka mtu anayecheza mwisho pale awe mtu ambaye anafanya interchange, anaweza kwenda kushoto, kushoto akaja kulia, kulia akaenda.
Sasa nimekuuliza kwani pressing hawa washambuliaji wa Simba hawawezi kuifanya?
Press kwa maana ya swali lako anaweza kufanya, lakini kwa mahitaji ambayo alikuwa anataka mwalimu alikuwa hawezi kufanya.
Wanaweza kufanya. Ndio maana nilikuuliza tangu mwanzo kwamba hawa wachezaji wa Simba hawa washambuliaji wanaweza kuwa ni washambuliaji wa kustick ama ni washambuliaji ambao wanaweza wakafanya majukumu mengine kwa kuhangaika na hicho unachokizungumza, kwa maana kutafuta hiyo mipira na kui
Kilumanga, ushawahi kuiona timu ambayo let's say inatumia mastreka watatu au wawili na timu ambayo inajaza viungo wengi alafu wana striker labda mmoja tu au hawana?
Man City.
Mara umeona hizo timu?
Man City.
Mara nyingi timu ambayo itajaza viungo wengi, washambuliaji wachache ndio waga wanamiliki sana mpira. Ndio hiyo umeona kina Man City, Barcelona wanaosema. Kwa hiyo sasa mwalimu yeye wa PANTEV alikuwa kuna kitu anakihitaji.
Sawa. Mwalimu alikuwa na